Yes, bwana, baada ya kukamilika kwa dili la kocha mpya wa klabu ya Young Africans, tayari ameanza kuangalia wale ambao wapo, nani anaondoka na nani anaingia. Taarifa ambazo tupo nazo upande wa kulia anaondoka Israel Patrick Mwenda, lakini Young Africans hawajataka kwenda mbali kwa sababu wanataka to back up. Taarifa zinaeleza kwamba kwa maana aliyekuwepo kwa hivi sasa Yao Kouassi anaongezwa mkataba, kwa hiyo backup yake Young Africans wameenda Mashujaa, na kuna mchezaji ambaye wameshamalizana naye, kwa hiyo yeye atakuja kuwa backup na Israel Patrick Mwenda muda wowote atapewa thank you. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Aviel Cisco Zanetti. Leo kidogo kuna mabadiliko, tunaenda kupata uchambuzi jadidi kweli kweli na kile ambacho anakifanya Young Africans ni sahihi vipi? Abdul Gama yupo vipi? Cisco Aviel, upo vizuri?
Yes, yeah. Bwana, namshukuru Mungu, uzima upo, silalamiki. Yeah.
Mwaka watu watachanganyikiwa sana.
Vibaya mno. Vibaya vibaya.
Yes. Bwana, imekuwa ni kawaida, umekuwa ni host na mimi nimekuwa nikifanya uchambuzi, lakini taarifa hii imebidi nikupe wewe kwa sababu una ukaribu na mchezaji husika na nimeona mlikuwa mnafanya mazungumzo naye.
Yeah.
Kwanza tujiuze, ni mchezaji wa aina gani na dili lake limekaa vipi kujiunga na Young Africans?
Anaitwa Abdul Nasir Gama, ni mchezaji ambaye ana safari ndefu sana kwenye soka na Young Africans wameliona hilo, na tunavyozungumza amepewa mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Yanga. Nazungumza nikiwa naelewa nini ambacho nakizungumza, ndio maana sikutaka kuhosti ili niweze kumuelezea vyema kweli kweli Abdul Nasir Gama. Sasa alikotoka Abdul Nasir Gama yuko mchezaji mwingine ametoka hapo, nafikiri tutakwenda tena kumzungumza wakati mwingine. Young Africans wamechukua wachezaji wawili kutokea hapo hapo alipotokea Abdul Nasir Gama. Sasa Abdul Nasir Gama amekuja kuchukua nafasi ya Israel Patrick Mwenda. Nafikiri tulizungumza kwamba maisha ya Israel Patrick Mwenda kwenye kikosi cha Yanga hayawezi kuwa na ustawi mzuri, hayawezi kuwa pia na mwenendo mzuri, kwa sababu namna ambavyo alivyofanya kwenye mechi yao dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilimuondoa kwenye reli, hasa alivyoomba msamaha, watu ndio walichomea kabisa msumari kwamba huyu alikuwa anajua nini anachokifanya. Sasa yale maisha yamekuwa magumu kweli kweli ndani ya Yanga, walimsimamisha tunafahamu, lakini kuna kipindi wakamrejesha baada ya kuona mambo yanazidi kuwa nini magumu kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini hata walivyomrejesha tulizungumza kwamba sio kwamba Yanga wanamrejesha kwa sababu wanahitaji kuwa naye sana, hapana, ni kwa sababu wanajua ni mchezaji wetu, tunamlipa mshahara, lakini tumtumie tumalize ligi, baada ya hapa tutafute mbadala wake. Sasa unaweza kusema ni rasmi Israel Patrick Mwenda hawezi kuwa tena kwenye sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao wa mwaka 2025, 2026-27. Kwa maana hiyo Young Africans wataendelea kusalia na beki namba 1 wa kulia Yao Kouassi Attohoula. Anipata uzuri kwa sababu wamefikia pia makubaliano ya kumuongezea mkataba Yao Kouassi kwa namna ambavyo wanatazama na jopo la matabibu wameona kwamba Yao Kouassi sasa yale majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu yako vizuri, anaweza akarejea na akacheza kwa kiwango bora, na hata mechi za hivi karibuni tumeona Yao Kouassi akiwa kwenye kiwango kizuri, amefanya vitu vizuri sana, na kuna muda ambako unaweza kuuliza Yao Kouassi alikuwa majeraha muda mrefu, lakini kwa nini amerejea na kiwango hiki? Hatukutaka aingie kidogo kidogo, wameingia tu na kukiwasha. Kwa hiyo wamejiridhisha, wameona Yao Kouassi anaweza kuwasaidia kwa msimu mpya mwaka 2026-27 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini lengo kubwa zaidi Yanga wanalenga kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa Abdul Nasir Gama anakuja kuwa kama beki namba 2 wa kulia. Unanipata uzuri? Ni kijana ambaye anatokea kwenye timu ya Mashujaa, timu ya hapa nyumbani. Kwa hiyo upande ule kutakuwa na beki wa kimataifa, lakini naye pia atakwenda kuonesha changamoto kwa Yao Kouassi Attohoula, lakini pia taarifa zinaeleza pia huenda ndugu yangu pia akasalia tena kwa maana ya Kibwana Shomari. Kwa hiyo upande huo utakuwa umekamilika hivyo kwa wachezaji hao watatu, lakini Kibwana Shomari atakiwa pia apambanie namba ndani ya klabu hiyo ya Yanga, kwa sababu ukiwepo kwenye kikosi yuko beki namba 1, wewe upo unaongezewa tena mchezaji, tafsiri yake Inaonekana kama vile hautoshei vizuri kwenye nafasi ambayo unacheza.
Yeah.
Sasa ni beki wa namna gani umesema? Nafikiri ni beki mzuri, umri wake unamruhusu kucheza mpira, lakini pia ni beki ambaye yuko vizuri kwenye kukaba. Tafsiri sahihi ni beki ambaye ana energy bado, kwa sababu anashambulia, lakini pia ana uwezo wa kuzuia. Sasa mpira umebadilika siku hizi, na mabeki wa kushoto na kulia ama mabeki wa pembeni ndio ambao wanatakiwa watengeneze mashambulizi kwenye timu pinzani. Sasa sifa hizo anazo, lakini pia ana kasi anapoliendea lango la timu pinzani, ana kasi pia ya kurudi. Kwa hiyo kuna faida ambazo anakupatia. Ni mchezaji ambaye anaweza kushambulia mkisema tunakwenda, lakini pia anaweza kupiga cross, lakini pia anaweza kuzuia. Sio kuzuia tu, anaweza pia kuzuia vizuri, ana energy ya kuweza kupambana dakika 90 na zaidi. Ni mchezaji ambaye kwa kweli Young Africans wanaweza kusema kwa namna moja ama nyingine wamepata mchezaji mzuri ambaye atawasaidia kwenye misimu miwili ambapo wamempatia mkataba huo. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, Abdul Nasir Gama unaweza kusema kwamba ni green and yellow.
Yes, kutokana na kile ambacho umekizungumza, tunathibitisha kwamba Israel haachwi kwa ajili ya uwezo, bali anaachwa kwa ajili ya mambo yao binafsi na klabu yake ya Young Africans.
Pasio na shida wala shaka yoyote, Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli wakiwa uwanjani. Nimetoka kuelezea ni kwa namna gani alisaidia Young Africans mpaka aliaminiwa kwenye mechi kubwa Simba na Yanga. Tafsiri yake yuko kwenye uwezo mzuri sana na hajawahi kushuka. Lakini Israel Patrick Mwenda kwenye timu hizi kubwa, ukifuatilia namna ambavyo anaondoka, haondoki kwa ajili ya uwezo wake. Fuatilia kisa kilichomng'oa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaona kabisa si swala la uwezo na si swala labda anashindwa sijui kufanya nini uwanjani.
Yes.
Hapana, ni changamoto tu za hapa na pale, hasa ni nje ya uwanja zikamng'oa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndizo hizo hizo pia zimerejelea kwenye klabu ya Young Africans. Taarifa zinaeleza ni kwamba mashabiki pamoja na wanachama, bila kusahau viongozi wa klabu na benchi la ufundi lilimtuhumu yeye kwa mchezo dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Waliona ni kana kwamba amechoma kibanda. Sasa ile ndiyo ambayo imefanya Young Africans waweze kumuondoa kikosini kwao, lakini si kwamba labda uwezo wake mbaya. Nadhani ama nafikiri ukitaja mabeki watano bora kwenye timu zote zinazocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, wa kulia huwezi kumkosa Israel Patrick Mwenda. Mabeki watano bora Tanzania nzima huwezi kumkosa Israel Patrick Mwenda. Na Israel Patrick Mwenda kwa Young Africans halikuwa sio chaguo la kwanza, chaguo la pili, lakini kwa namna ambavyo anacheza ni mchezaji mzuri, unamuondoaje kama shida ni changamoto ya uwezo?
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mzuri sana, lakini nje ya uwanja, na sababu zinazosemwa ni hizo kwamba inaonekana kibanda kilichomwa.
Okay.
Sasa kibanda kilichomwa kwa namna gani? Wao viongozi na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo bila kusahau benchi la ufundi wanajua ni kwa namna gani kibanda kimechomwa. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba Israel Patrick Mwenda ameponzwa na makosa yake ya uwanjani ama bahati mbaya ilitokeza uwanjani, lakini sasa bahati mbaya yenyewe inategemea imetokeza kwenye nyakati gani. Bahati mbaya inapotokeza kwenye dabi, kwenye mechi kubwa kama hizi za Simba na Yanga, hai bahati mbaya, hii inakuwa ni makusudi.
Yes.
Ikumbukwe wako wachezaji wengi kweli kweli walipotea kwenye hizi mechi kubwa. Aishi Salum Manula, mechi ya Yanga ndiyo ambayo imempoteza, unapata uzuri.
Yes.
Kevin pia Kijili, kama unakumbuka mechi hii hii ya Simba na Yanga ndio ambayo ifanyaje imempoteza, lakini pia wako wachezaji wengi wamepotea kwenye hizi mechi.
Imempoteza.
Kwa hiyo makosa ambayo yanafanyika kwenye mechi kubwa za dabi ndizo ambazo zinaondoa wachezaji wengi, haijalishi uwezo na ubora ambao wako nao, lakini makosa yanayofanyika kwenye hizi mechi ndio kwa namna moja ama nyingine yanawaondoa.
Yeah.
Nafikiri ni kwa sababu hizi timu zimekuwa na mashabiki wengi, lakini pia hazipendi kukosea, yani kukupa wewe nafasi ya kuzungumza kwa sababu ya mtu. Ni bora tumuone huyu mtu amekosea, tumtoe kafara, ionekane kwamba timu yetu sisi ni bora, lakini huyu ndio mwenye changamoto.
Okay.
Nafikiri ni utaratibu wa kawaida kwenye hizi timu, lakini kuna wakati sasa inapaswa tuachane na utaratibu huu, kwa sababu wanapoteza vipaji, wanapoteza ndoto za wachezaji kwa sababu mambo yasiyojulikana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna wachezaji wengine wamepotea, lakini ndio wamekuja kupotea mazima.
Yep.
Unanipata vizuri kwa sababu gani? Wakati unapoondoa hapa pia psychologically hawawezi kuwa vizuri, kwa inakuwa ni ngumu pia, lakini pia unaondoa uaminifu kwenye timu nyingine ambazo zinawahitaji, kwa sababu unajua tutachukuaje duka tuishi nalo.
Yes. Yep.
Kama huku waliwafanyia hivi na wana nguvu ya power ya pesa, sisi tutawachukua wasaliti tutafanya nao kitu gani? Kwa hiyo ni mbaya. Kwa hiyo nafikiri Simba, Yanga Watengeneze pia mifumo yao sawa kwa wachezaji wao. Kukosea ni sehemu ya kawaida, lakini kwa Israel Patrick Mwenda, kwenye swali lako la msingi, naona ni changamoto za nje ya uwanja ndizo ambazo zimemuondoa, lakini kwa uwezo miongoni mwa wachezaji wazuri bora na wachezaji wa kisasa kabisa ambao wanaweza pia kuisaidia Yanga kwenye mashindano ya ndani, kimataifa kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu kimataifa shughuli ipo, na ndio maana kuna wakati mwingine tunasema Yanga inatakiwa isajili wanaume na sio wavulana kuelekea kimataifa.
Tumalize na hili. Wote tunakubali kwamba Israel ni bora kwa Abdul Nasir. Tahadhari ni hipi ama Young Africans wamejiandaa vipi? Kwa sababu Yao Kouassi Yesu amejiridhisha kwamba upo vizuri, lakini huyu ni injury prone. Tunajua wachezaji wakiwa injury prone wamekuwa akiumia mara kwa mara, na mara kadhaa alikuwa akiumia Yao Kouassi, Israel alikuwa anaenda kufiti ile nafasi, ikatokea akapata majeraha. Abdul Razak, Abdul Nasir ametosha, anatosha kwenye ile nafasi?
Umesema Israel Patrick Mwenda ni mzuri kuliko Abdul Nasir Gama.
Yes. Yeah.
Okay. Mi binafsi naona Gama ni mchezaji mzuri kuliko Israel Patrick Mwenda. Binafsi natazama hivyo. Kwa sababu Gama anakupa vitu vingi sana akiwa uwanjani.
Okay.
Ni mzuri kwenye kuzuia kwa asilimia kubwa, ni mzuri pia kwenye kupandisha timu kwa asilimia kubwa, lakini anakupatia kasi ya ajabu. Lakini kwa Israel Patrick Mwenda kuna nyakati anakosa utulivu anapozuia na anapokuwa na mpira, na makosa hayo huenda usiyaone kawaida. Tazama kwenye mchezo kama wa Simba, alikutana na wachezaji wakubwa, utulivu ukakosekana.
Lakini Abdul Nasir bado hajaprove kwenye timu kubwa.
Abdul Nasir hajaprove kwenye timu kubwa, ni kweli, lakini ngoja nikwambie, hata kina Allan Okello ilitokea Uganda ikaonekana timu ndogo, alipofika hapa watu wakapiga kelele.
Zina mambo mengi timu kubwa hizi. Yes. Okello amecheza Uarabuni Okello.
Sawa, unanipata uzuri.
Yeah.
Ngoja nikwambie, wakati anakuja Faisal Salum Feitoto Yanga Afrika, wewe uliamini kwamba atakwenda kuprove? Wakati anatokea Zanzibar,
10 kwa 1. 10 kwa 1.
basi miongoni mwa hao mmoja, kwa nini unamkatia tamaa Abdul Nasir?
Okay.
Tumpe nafasi. Mimi naamini mchezaji mzuri sana, anakuja kujifunza, lakini pia anakuja kutimiza ndoto zake. Ni mchezaji mkubwa sana. Tazama IQ yake, tazama namna ambavyo anaweza kusoma mchezo akiwa uwanjani. Unaona kabisa mchezaji mkubwa. Young Africans wanachotakiwa ni kufanya kitu kimoja tu, kumchukua mchezaji huyu, kumtunza kama tunu, kwa maana ya kwamba kutompa pressure kubwa, kwa sababu na yeye mwenyewe asijipe pressure kubwa. Anakuja kwenye klabu ya Yanga, anatakiwa amini kwamba mimi nakwenda kama second choice, lakini lazima nipambane nipate namba. Ikitokea nimepata namba ama nimekuwa first choice, imetokea, lakini nakwenda pale kama second choice, kwa maana chaguo la pili. Hile itamshushia pressure, atafanya vizuri.
Pressure, okay.
Naona vizuri.
Yes.
Yanga wampe moyo, wasaidie pia kukuza kipaji chake. Ni mchezaji mzuri, na kama watafanya hivi ninavyozungumza, atakwenda kuwashangaza watu wengi sana. Nikwambie tu kweli, Young Africans kwenye upande wa mabeki hawajawahi kufeli, na upande wao wa mabeki, ukuta wao wote wa nyuma karibu unatengenezwa imara na wachezaji kutokea kwenye ardhi ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo hata hapa jicho lao halijakwenda vibaya. Anayewachagulia mabeki Young Africans hasa wa hapa ndani inatakiwa pongezwe mno.
Ndio.
Young Africans hajawahi kukosea na huyu ni chaguo sahihi, lakini kuna kitasa chingine cha katikati kinaongezwa pale.
Kabisa.
Nitakuja kukuambia ni nani kwenye kipindi kingine, lakini ni very perfect. Yanga amefanya vizuri sana kwenye usajili. Nafikiri muda tunao, wakati tunao, tutakwenda hapa ku prove wrong hayo ambayo watu wanazungumza kwamba huenda akashindwa kuvaa viatu vya Israel Patrick Mwenda.
Upo vizuri sana.
Asante sana.
Ni Nicholas John, wengi tumezoea kumuita Cisco, anamaliza hivyo kwa kutujuza kile ambacho kinaendelea katika kikosi cha Young Africans. Anatoka Israel Patrick Mwenda, anakuja Abdul Nasir Gama kutoka katika klabu ya Mashujaa. Yale ambayo wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini anaondoka mchezaji ambaye tayari ameshaonyesha, anakuja mwingine. Cisco amepita nayo vizuri kabisa. Kilichobaki ni muda, kwa sababu muda ni hakimu sahihi. Dondosha komenti yako hapo chini, wewe una maono na mtazamo gani kwenye hiki ambacho tumetoka kukizungumza. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nilikuwa naye Nicholas John. Nyuma ya kamera yupo Kadege Chauya. Leo ni Zigzaga. Bye bye.